Andika my topic, kuinua kiwango. Bwana anataka tuinue kiwango. Kama mteule wa Bwana ni lazima uinue kiwango. Kama mtendakazi katika nyumba ya Bwana lazima uinue kiwango. Amen. Ukitaka kukua ama kufika mbali katika maisha yako, you have to raise the standard. Amen. Lazima uinue kiwango cha kwamba hata ukikwazwa utamtumikia Bwana. Amen. Maana ndiye aliyekuita. Lazima umachue. Amen. Maana Yesu akatuambia, jipeni moyo, ulimwenguni mna dhiki. Alikuwa anajua kuna dhiki za kila namna, lakini ujipe moyo, maana yeye yuko pamoja na wewe. Ndio sababu nimeimba Bwana usehemu yangu. Sijaimba mtu mwingine, nimemuita Bwana. Sijaita bishop, nimemuita Bwana. Bwana wewe usehemu yangu. Kumaanisha nikiishiwa na nguvu utanitia nguvu, nikivunjika moyo utanitia moyo. Amen. Haleluya. Chapia Bwana Yesu makofi. Mabadiliko katika huduma, lazima uinue kiwango, lakini usipokuinua kiwango utabakia pale pale. Ndio sababu unaona watoto wakienda high school kuna saa za prep, wanainua kiwango. Kuna ile saa wamefundishwa darasani na kuna ile wanaongezea masaa, wanainua kiwango. Bwana asifiwe sana. Na mimi na wewe, ili tuweze kushinda na tuweze kumpendeza Bwana na kukua katika kiroho, lazima tuinue kiwango. Amen. Haleluya. Mabadiliko katika huduma ni lazima tuinue viwango. Bwana asifiwe sana. Ni lazima tukiri tofauti. Kusonga mbele ni lazima uwe na tumaini na imani ya kusonga mbele. Lazima uinue kiwango. Praise the name of the living God. Hallelujah. Joshua chapter 1 from verse 2 to 7. Mtanisomee mwenye Biblia ya Kiswahili. Yoshua mlango wa pili, wa kwanza mstari wa pili hadi wa saba. Joshua ukimaliza vitabu vya huyu za Musa unaanza vitabu vya Joshua, ambao ukimaliza vitabu vinaitwa kizungu Pentateuch, unaingia Joshua alafu unaenda Judges. Joshua 1 mstari wa 2 hadi 7.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana.
Ndio.
Musa mtumishi wangu amekufa.
Ndio.
Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli.
Ndio. Aha. Aha.
Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa.
Aha. Aha.
Tangu jangwa hili na mlima huu, Lebanoni, mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa macheo ya jua.
Aha. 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 Aha.
Hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu.
Mhm. Aha.
Hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako.
Aha.
Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe.
Mhm. Mhm.
Sitakupungukia wala sitakuacha.
Mhm.
Uwe hodari na moyo wa ushujaa.
Mhm.
Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu wa hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa.
Yes.
Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu.
Mhm. Aha. Aha.
Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako.
Mm. Amen. Bwana asifiwe sana. Mungu huyu anaongea na Yoshua. Na hizo microphone. Mungu anaongea na Joshua. Mungu wakati wacha kupunguza imani. Haleluya. Ben, umeenda wapi tafadhali? Ben.